Uwezekano ni mkubwa kwamba wewe ni miongoni mwa watu waliosikia kwamba walimu waliwaambia watoto fulani kwamba hawana akili. Kwenye madarasa, kwenye vyuo vikuu, tulisikia wamoja wakiambiwa kwamba hawana akili wala hawawezi kutoboa. Lakini cha kushangaza ni kwamba wale waliokuwa na maksi nyingi sana darasani, baada ya kwenda kwenye maisha walishindwa kabisa katika maisha na wakashindwa kutoboa. Ila wale walioshindwa kupata maksi nyingi darasani tunawaona kwenye maisha wakitoboa. Siri ni nini iliyo nyuma ya tukio hilo? Na hilo nataka uligundue kwenye kipindi chetu hiki cha Daily Wisdom Series, ambapo tunakukaribisha ili ufuate episode hii nyingine baada ya kufuata episode zilizotangulia. Karibu. Leo ninazungumzia kuhusu watafiti ambao waliozungumzia swala zima la akili. Wa kwanza anayejulikana ni mashuhuri sana, anaitwa Alfred Binet, ambaye aliandika The Development of Intelligence in Children. Aliandika kitabu hicho na akafanya theory yake. Nadharia yake ilikuwa ni kwamba alitafuta kuelewa mahitaji maalum ya watoto kwa kuona namna uwezo wa watoto wa kujibu maswali ulivyokuwa ukiendelea. Alitengeneza nadharia inayoitwa IQ ambayo tunaita quotient intellectuel kwa lugha ya Kifaransa. Na hivyo huyu alitengeneza mbinu hii na nadharia hii ili kwamba kujifunza matatizo ya watoto, watoto walio na mahitaji muhimu, ili kwamba wapate kusaidiwa. Mbinu hii ilisaidia watu mpaka leo wanaendelea kuitumia hata katika madarasa, ila bahati mbaya ni kwamba inashindwa kugundua pia vipaji vya watoto. Sasa kuna mwingine anaitwa Charles Spearman. Charles Spearman huyu aliandika The Abilities of Man. Kitabu hichi ndani yake ameweka nadharia inayoitwa G factor. G factor ni uwezo alioupima ili kwamba aweze kupima akili ya binadamu na uwezo ulio ndani ya akili. Yaani kwa miaka mingi swala zima la akili limekuwa likifanyiwa utafiti na wanasaikolojia na wanasayansi wakubwa wakubwa. Sasa kuna mwingine ambaye anaitwa Daniel Goleman. Daniel Goleman naye akaandika katika kitabu chake kinachoitwa Emotional Intelligence. Anapoandika naye anakuja anasema akili inaweza ikaeleweka katika viwango vitano. Kiwango cha kwanza ni ule uwezo wa kujitambua. Ni pili anasema ule uwezo wa mihemko, lakini pia anasema ule uwezo wa kuhusiana na huruma. Anaongeza tena anasema ule uwezo wa kivitendo na uwezo wa kihisia unaoweza kukusaidia. Na hapa anasema hii inahusiana na huruma, ndiyo kigezo cha tano cha kutambua au kuelewa akili. Wako tu wengi sana ambao walifanya vitu kama na vile na wakaendelea kufanya utafiti. Wako wengi, listi yao ni kubwa, lakini nataka nizungumzie kuhusu yule ambaye anaitwa Robert Sternberg. Robert Sternberg anazungumzia Triarchic Theory of Intelligence. Huyu anasema ya kwamba akili inaweza ikaeleweka katika vigezo vitatu vikuu, na kuna akili ya kihisia. Anasema pia kuna akili ya kivitendo, lakini pia anasema kuna akili ya kiubunifu. Na hivyo kwake anasema hapa ndipo unaweza ukaelewa akili kwa kina. Wako wengi sana waliotaja, na kila mmoja alikuja na aina za akili kama vile Carol Dweck, na wako wengine ambao walikuja Gibson Ford, wakaja na nadharia zao. Wengine wametaja hadi aina za akili hadi 180 aina za akili. Hao wote wanataka kwamba tuelewe akili ya binadamu, lakini laiti kama wangejua uwezo wa Mungu aliyoiumba ile akili, laiti wangeujua, wangepata uwezo pia wa kuelewa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekizungumzia na kukiweka ndani ya mwanadamu. Sasa kuna mwingine ambaye ninataka tupitie kazi yake, anaitwa Howard Gardner. Huyu alitaja aina 9 za akili. Baada ya wale wengine wote kuzungumzia hivyo, aina 9 za akili za Howard Gardner zinatumika sana katika ulimwengu wa saikolojia. Na kwa nini zinapendwa? Zinapendwa kwa sababu zinatumika katika maisha yetu ya kila siku na katika kazi, zinaonekana kabisa. Pia zile za Daniel Goleman, huyu Robert Sternberg naye, wale ndio walio mashuhuri katika swala zima hili la akili. Katika episode inayofuata nitapenda tuzungumzie aina 9 za akili za Howard Gardner, moja baada ya nyingine, na uone ni aina gani ya akili inayokutawala, kwa sababu najua utagundua pia uwezo wako ulio ndani yako na utakuwa katika wale walioambiwa kwamba Akili unayo lakini hujui kuitumia, au basi ukaambiwa kwamba akili una lakini ukashangaa kwenye maisha unaanza kutoboa. Kwenye sehemu inayofuata, aina 9 za akili kama zilivyotajwa na Howard Gardner zitakusaidia ili kwamba upate kuona mwelekeo wa vipaji vyako, vipawa na karama zako. Sijui kuna kitu gani ungetarajia kutuambia, au je, umegundua mtu mwingine aliyezungumzia kuhusu aina za akili? Nitafurahi kusoma kwenye comment. Usisahau kusubscribe, like na kushare ili wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.